Katika ziara ya naibu wa rais Daktari William Ruto kaunti ya Trans Nzoia, ziara yake ilionekana kujawa na vikwazo.
Nani? Mwambie hii watu yako wanyamaze bwana, wanaharibu mkutano.
Hii ni baada ya vijana wengi kupiga kelele, ikitazamiwa ni kaunti ambayo inaaminika kuwa kitovu cha waanzilishi wa chama cha DAP na mbunge Joshua Kutuny ambaye kwa muda mrefu amekuwa akimpinga, jambo ambalo lilimlazimu naibu wa rais kukatiza hotuba yake.
Vijana ria, tutulie, naibu wa rais atuongeleshe sisi watu ya Cherangany, si ndivyo?
Haya yakitokea, Ruto ameonekana kukerwa na jinsi ambavyo baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakimuunga mkono mpinzani wake mkuu Raila Odinga. Ruto akishikilia kuwa hamna aliye na uwezo wa kumtapeli.
Ati wao wataketi chini watuamulie nani kiongozi wetu, ati watuletee kibaraka wao, ati mwenye wamechagua wao wa kukuja kulinda maslahi yao, ati sisi tumchague huo kibaraka wao. Nyinyi watu wa Trans Nzoia muko tayari kuchagua kibaraka ya mabwenyenye?
Kwa upande mwingine, Ruto amepigia debe chama chake cha UDA akionekana kuwasuta baadhi ya viongozi wanaounda vyama vipya, usemi ambao ulionekana kumlenga waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa ambaye amekuwa akihubiri injili ya DAP maeneo yale. Hatimaye Ruto amesisitiza atajizatiti kuboresha kilimo kwa kushusha gharama ya kununua bei ya mbolea.
Tunasema kazi ni kazi.
Zablon Macharia, Undugu TV.